Habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM. Msomaji ni Nevumba Abubakari, karibu. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Patrobas Katambi amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kuwakopesha vijana. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limewataka madereva wa mabasi ya shule binafsi wanaokiuka sheria barabarani kwa kubeba wanafunzi waliozidi kiwango na kusababisha hatari kwa usalama wa wanafunzi hao. Na watu 28 wameuawa katika jaribio la wizi wa mifugo nchini Sudani Kusini, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa miji ya Afrika, marais wastaafu wanakutana jijini Kisumu, magharibi mwa Kenya, ili kujadili changamoto zinazoikabili miji hiyo na kuitafutia ufumbuzi. Msikilizaji, na kufikia hapo ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM iliyosomwa kwako nami Nevumba Abubakari. Asante.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.